Amina ni mshikaji wangu tu wa kawaida. Amina ni mshikaji wangu wa kawaida, lakini pia ni mtu ambaye ananisupport kazi zangu, ananisupport, ananishauri vitu vingi sana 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 sana.
Okay.
Ndio maana umekuta kwa hafla moja umemwona kwenye video yangu au sio video yangu na mambo mengi tu, kama utapeleleza basi utakuwa unamkuta Amina anajitokeza. Kwa Amina ni mshikaji wangu wa karibu sana sana kuliko unavyofikiria wewe.
Okay.
Yeah.
Na wakati unaenda kufanya ile video, tuambie situation ilikuwaje? Yani wewe na Amina mlikutana vipi mpaka likatokea?
Ndio kama nilivyosema, Amina ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nataka nifanye, mara nyingi pia huwa nampigia simu.
Yaani
Amina, uko wapi? Njoo nataka tuongee kitu.
Ah, okay.
Kwa wakati nataka nifanye video, nimempigia simu nikamwambia nahitaji video queen.
Okay.
Kwa yeye ndo amechukua jukumu hilo zima la kutafuta video queen. Ndo kama vile umeona wengine mule ndani zaidi ya ukiacha yeye. Kwa hiyo yeye ni kifupi ni hivyo, kifupi yeye ndo ni mtu ambaye namtegemea sana kuhusu mambo hayo.
Okay, sasa ukisema kwamba unamtegemea sana kuhusu mambo hayo, ukisema unamtegemea sana kuhusu mambo hayo, ina maana yeye pia ni mtu wako wa karibu yani kiasi fulani.
Yeah. Ni mtu wangu wa karibu lakini ni mshikaji wangu. Ni mshikaji wangu kama unavyomuona mimi na smile. Na mimi ndo nipo naye hivyo. Ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Wizi unataka nini?
So hivyo ambavyo nafikiria wewe babangu. Du, hatari.
Unajua wewe lakini si mwanamume bwana na wewe mwanamke, tatizo liko wapi?
Kweli, lakini yeye anaye ambaye anamfikiria na mimi naye pia ambaye namfikiria. Kwa sisi tutabaki kwa washikaji tu wa kwenye kazi basi.
Sasa mlivyokuwa location, kwa sababu mlivyokuwa location, Abraham wewe huyo mama ambaye unasema unamfikiria ukuwa naye, na Amina na yeye huyo unasema na yeye alikuwa anamfikiria hakuwa naye.
Ni kweli.
Kwa hiyo hamkupata maongezi hivi fulani fulani mwanangu?
Maongezi yapo, lakini sio hayo ambayo unafikiria wewe na wengine. Maongezi yapo, vipi nimependeza? Amina vipi?
Wewe umemuuliza kama umependeza?
Yeah, kwa sababu yeye ndo anaona, unajua mara nyingi
Anatafuta Mwasi Kitoko naona haioni.
unajua mara nyingi unapofanya kitu mtu wa mwanzo mwangalie mwanamke.
Okay.
Mwangalie mwanamke. Mwanamke akikwambia hichi kitu sijakipenda, hichi kitu kibaya, basi amini hivyo. Kwa hiyo Amina mara nyingi nakuwa namuuliza, hata huko nilikuwa namuuliza, hata nikivaa nikibadilisha nguo vile nikitaka kuingia namwambia hii nguo vipi inafaa? Ah, hiyo badilisha, haifai. Hivi. Kwa hiyo maongozi yalikuwa mengi sana kwa sababu si mabubu, afu hatuna
Kumbe watu kumbe wamesikia kwamba kumbe Amina alishiriki kwenye uvaaji wa mavazi yako. Mimi nilikuwa sijui kwa sababu Amina hakusema hayo. Yeye alisema tu kwamba mimi nimepigwa simu na nimlete video queen tu. Umeona? Mimi nikampeleka. Sasa nikamwambia mbona umefanya vizuri sana kuliko hata, umeona?
yeah.
Nikamwambia mbona umefanya vizuri sana kuliko hata yule main character mule ndani, au kuna jambo fulani hivi linaendelea mwanangu?
Hamna bwana, hamna kitu kama hicho. Ni mshikaji wangu tu wa kawaida. Yeye mwenyewe atasema.
Okay, sawa. Kwa sababu huyo mtu unamfikiria kwa nini asije kuchagulia mavazi, unajua kuna swali jingine.
Unajua usimwangalie mtu kwa sababu eti unamfikiria ukampa majukumu ambayo yeye sio, yani sio fani yake.
Okay.
Okay.
Amina yupo katika ile game kipindi kirefu sana.
Game.
Kwa hiyo ningemchukua yeye nafikiri ningemchukua yeye basi
Japo Pwizi alikuwa hatambui. Japo hata Pwizi na ukongo wako wote ulikuwa hujui hilo. Yeye ndo
Kwa sijui.
ingekuwa mitumbo mitupu.
anakupa kauli ya muda mrefu yeye.
Yeah.
Kauli ya muda mrefu.
Hamna bwana.
Zote.
Unanizonga kweli.
Ngoja, Shikwambi ana swali.
Subiri kwanza, utarudi hapo hapo.
Najua hiyo.
Kuhusu Amina.
Yeah.
Amina nishai kuona akiwa ameshiriki kwenye fashion, lakini sijai kusikia kwamba Amina amemfashion ama amempa
Jana ulikuwa mchana
I'm fashion.
style ya kuvaa mtu. Sasa unavyoniambia eti alikuwa mshauri wangu kwenye kuvaa, makes sense.
Wasema Almasi.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Sijakwambia kama ndo eti ndo kazi yake maalum. Kutokana yupo pale afu ni mtu ambaye namuamini sana.
Si umesema lakini kakudizania kwamba hii ilikuwa
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza,
Kakudesignia au vipi?
yani
nisikilize kwanza basi. Nisikilize kwanza, nisikilize vizuri ninachokiongea.
sawa.
Sio professional yake kwamba huyu ni mtu ambaye ana design mavazi, sio?
Okay.
Kwa vile yupo pale alafu ni mshikaji wangu ambaye namuamini. Na ni mwanamke, na naamini mwanamke akikwambia jambo hili baya hili zuri, basi wewe amini hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nimemchukulia kama ni mwanamke ambaye anaweza kanishauri kuhusu mavazi. Ikiwa hapana mtu ambaye yupo pale kwa ajili ya mavazi yangu. Kwa hiyo yeye ndio nilikuwa namtumia kwa kumuuliza, kwa sababu yeye mwanamke pia ni mtu ambaye namuamini au nimezoeana naye.
Ndio.
Hivi yani.
Sawa.
Tangia yani uanze kuachia ile video.
Yep.
Unajua mshikaji wake Amina anahusika sana kwenye masuala ya media au vipi? So labda aliwahi kukuita kwa ajili ya kukuinterview au ilikuwaje mpaka Amina
Ndio.
Swali zuri sana.
au kuna vitu gani?
Nice.
Yeah.
That's a wonderful question. I say, Shikwambi hatari.
Niseme kitu kimoja.
Kwambi, kibabu na wewe.
Hatari, hatari.
Mimi Mimi na Amina na ule mshikaji ambao umemzungumzia wewe, ndio ni watu marafiki sana.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kabla mimi kwenda huko au kumpigia simu, lazima kwanza nimpigie yeye, mwambie nataka nimchukue Shemela au
Amina
Sasa nakupa exclusive wakati wewe unasema hivyo.
nimchukue Yep.
Amina alichosema ni kwamba mchizi azimii kabisa, yani kachukia, yani video haizimii.
alichukia yani video akaichukia, hapendi hata kuiangalia.
Ndio maana kakuuliza swali kwamba akakuita kwenye interview kuhusu hili.
Nisikilize mimi ndo naongea ukweli. Nisikilizeni jamani.
Mhm.
Wakati nataka nimpigie simu Amina, nilimpigia mimi jamaa, nikamwambia oya, mimi na video yangu, lakini kwenye video yangu kuna mtu fulani namtumia na najua vizuri kwamba wewe upo naye hivi hivi na hivi.
Mchizi.
Akaniambia sio jambo baya, ni vizuri umeniambia, afu mimi wewe mwanangu, kwa kiroho safi mimi nakuamini, hakuna jambo baya ambalo litatokea.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Sasa kwenye video, kwa nini Amina? Kwa nini Amina?
Sasa kwa nini no,
Kuna Msabaki Mami, kuna mademu kibao ambao wanafanya video hii. Kwa nini Amina?
yani no,
Kwa nini Amina
Haya poa,
kama.
asibaki katika kukushauri?
ngoja nimjibu moja moja jamani, mnanizonga.